Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mtu mzima Harmonize Konde Boy Mjeshi. E bwana, Harmonize inavyoonekana ni kwamba ameweza kukerwa na shabiki mmoja hapa ambaye anajiita Enina. Huyu Enina bwana alikuja kwenye akaunti ya Instagram ya Harmonize siku ya jana baada ya Harmonize bwana kuwa ametoa maneno yake kwenda kwa Tanzania Music Award, tuzo zile, au sio? Ya, kwa mara ya kwanza Harmonize aliweza kuposti picha hapo, alafu akaja akasema kwamba kikweli it was a dream, ilikuwa ni kama ndoto tu, lakini sasa hivi nina furaha kuona Tanzania Music Award zimerejea tena. Anasema kwamba sihitaji Grammy kwa sasa au BET au International Awards yoyote ile. Anasema kwamba kwa sababu natakiwa kwanza nianze kuwin kuanzia nyumbani. Anasema kwamba kiukweli nimepata tuzo tatu za Tanzania Music Award 2021. Niombeeni tu kichwa changu kikae sawa. Then tukutane Tanzania Music Award za 2022. Unaona, alafu akatagi pale huyu anajiita Heman akaja akasema please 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 do not slide. So hivyo ndo ambavyo Harmonize Konde Boy Mjeshi aliweza kuandika kwamba sasa hivi bwana anasema hataki mambo ya Grammy wala BET wala International Award yeyote ile, kwa sababu anataka kwanza aanze nyumbani then ataenda huko mbele ambako watu wanapahitaji. Sasa huyu hapa anajiita Inina amekuja na kusema kwamba huhitaji Grammy kwa sababu dreams zako bado ni ndogo sana. Huhitaji Grammy kwa sababu ndoto zako kiukweli bado ni ndogo, yani hazilengi mbali, ndoto zako si zile za mbali zaidi. Unaona, Harmonize akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba ni vyema zaidi kuwa na ndoto ndogo then ukarejea kwenye kubwa. Anasema what if, vipi kama ukiwa na ndoto kubwa alafu ukose hata hicho kidogo? Anasema hebu tumia akili. Unaona, hebu tumia akili kwamba mimi na ndoto ndogo then itanifanya hii ndoto ndogo niende kwenye ndoto kubwa. Anasema kwamba what if kama ukiwa na ndoto kubwa alafu kakikosa hata kidogo ambacho ulikiona ni cha kipuzi kukiweka kwenye malengo yako. Anasema yes, Grammy na BET zitakuja tu. Anasema anahitaji miaka 3. Lakini kwamba anahitaji miaka 3 na anasema kwamba lakini nina furaha sana kuwa king, kuwa mfalme kwenye ngome yangu ya kifalme. Anasema kwamba kiukweli hilo kwangu ni jambo jema sana. Alafu akaweka pale tuzo tatu, alafu akasema I'm champion, kwamba yeye anajiona kwamba kuwa mfalme kwenye ngome yake mwenyewe, anasema hilo ni jambo special sana kwake. Kuwa mfalme kwenye ngome yake mwenyewe, anaona hilo ni jambo special sana kwake. Mambo ya Grammy, mambo ya BET, anasema atakuja, cha msingi tumpe kama miaka 3 tu hivi. Huyu hapa akaja akasema kwamba Harmonize anasema hazitaki tuzo za kimataifa kama Grammy, BET na kuendelea, kama hawezi kushinda tuzo za nyumbani. Huyu hapa mwingine akaja akasema anasemaje huyu? Anasema kwamba ukimaliza kusoma Kiingereza cha Konde Boy lazima unywe mwarobaini kupoza maumivu ya kichwa. Sasa kwamba da, mimi naona bora tu au anaandika Kiswahili, maana hicho Kiingereza chake du. Kwa sababu kwamba tena mwarobaini unatibu kinoma yani kabisa. Mwingine anasema kwamba Kingdom BET alivyoiandika ameandika BIT. Sasa kwamba maana hapo kwanza ni check. Huyo mwingine akaja akasema kwamba huyu ndo Harmonize Konde Boy mjeshi mwenyewe. Kwa sababu kwamba BET ya wapi tena kaka Rajabu? Kwa sababu kwamba maneno yamemchoma huyo korosho, hana lolote. Champion who, where, which, when. Yakaja akasema maki hapo kwanza ni cheke. Sasa kwamba nani atakayempa sasa hata hizo tuzo? Anaumwa nini? Kwamba Harmonize hata kama akizitaka hizo tuzo za kimataifa hakuna atakayempa. Kwa sababu gani?
Labda kwa sababu kiwango chake hakijakidhi, au sio? Lakini Harmonize anasema kwamba miaka 3 tu basi atafanya jambo kwenye Grammy na BET, kwa sababu kwamba sasa za kimataifa nani atampa? Mwingine akaja akasema kwamba hajaitaja BET, soma vizuri. Akataja tuzo za Tandahimba BIT. Mwingine anasema kwamba hiyo BIT ni za Chitoholi nini? Sasa kwamba mbona kama brother kapanic hivi, kwa sababu kwamba toka apate tuzo hizo tatu hatupumui. Kumanza kwamba anasema kwamba sasa kama BET yenyewe yameshindwa kuandika ataweza kuichukua? Mwenzake Rayvanny anayo kitambo, yeye anawaza miaka 3 mbeleni ndo akashindane, alafu anataka kupambana na watu waliomzidi wakati anajua kabisa anahitaji miaka mingi kujijenga. Anasema kwamba tena labda aache bangi, maana asipoacha hata za Tanzania zenyewe hatazichukua tena. So huyu hapa nimependa pointi yake, anasema Harmonize anasema apewe miaka 3 kwanza mbeleni, alafu ndo ata watu waje wamwambie kuhusu BET na Grammy. Anasema kwamba wakati Rayvanny anayotoka kitambo, alafu ni mtu ambaye anasema anamzidi kiwango. Okay. Ya mwingine akaja akasema kwamba sio kama hazitaki, uwezo wa kuchukua ndo hana. Kwa sababu kwamba kwa mara ya kwanza kaongea kitu cha msingi. Akaja akasema kipi hicho kitu cha msingi? Kasa kwamba wacha ashindane na kina Kusa na Jay Melody, lakini Alikiba hamwezi wala Marioo hamfikii. Mwaka kesho anapata tuzo moja. Sasa kwamba fuatilia mawasiliano ya mtu wako wa karibu bila yeye kujua kabla ya huduma na kuthibitishia kwanza, unaona kuwa huduma yangu ni ya uhakika, then karibu DM kwa maelezo zaidi. Okay? Yasa kwamba ndio watu wasopenda shule ndio majibu yao kama hayo. Kwa sababu kwamba BET amesema wewe, kwamba BET umesema wewe, lakini Harmonize ameandika BIT. Mwingine akaja akasema kwamba BIT ndo tuzo za Tandahimba, kwa maana Marekani zao ni BET. Mwingine akaja akasema kwamba ile jamaa anavyoandikaga anajua kwamba watu wa mataifa tofauti tofauti wanaona anachokiandika, anajua hilo, lakini ndio hivyo. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.